UK, naomba nisaidie hiyo maskara. Umeijuaje hii kama ni maskara?
Wewe si umeniomba au sio hii?
Kuna mtu waga unamletea, si ndio? Na umejuaje kama hii ni maskara? Wewe ni wa kiume. Hii maskara umeijuaje?
Hii ndo maskara lakini, si ndio?
Ndio.
Ndio nakuonaga unatangaza Black Angel.
Eh.
Nini sasa?
Ah, lipstick iko wapi? Naomba.
Lipstick hii hapa. Sasa kuna ubaya gani?
Hivi vitu wewe unavijulia wapi? Unajuaje kama hii ni lipstick? Unajuaje kama hii ni maskara Black Angel? Ah, na hii ni nini sasa?
Sasa ni screen hii.
Eh?
Eh.
Ah.
Ah, wewe unataka kunitafutia, unanitafutia sababu.
UK, nikwambie kitu.
Ah, unanitafutia sababu.
Najua kabisa hivi vitu vya Black Angel. Sasa hivi umefika hatua unachukua vitu vya Black Angel ukienda huko na penyewe unapeleka, si ndio?
Napeleka.
Kwa sababu toka siku zile umejichafua hapo, sasa hivi unajifanya unavijua vitu vya Black Angel, eh?
Wewe si ndio unatangaza hii sijui maskara ya kwenye kope, hii sunscreen ya kwenye ngozi, hii lipstick.
Na inawezekana hata huko unapoendaga Unaenda unamletea hii sunscreen ya Black Angel na unamwambia kabisa hii hapa inaondoa makovu usoni kwa mtu ambaye anatumia cream, na inawezekana hii hapa kwa watu ambao hawapendi kubandika kope, inawezekana huyo mwanamke abandikagi kope, unampeleka hii.
Nini? Kama mtu ana shida uso usimsaidie.
Ni nani huyo uliyempelekea?
Sio mtu, yani mtu nikimkuta ana shida na
Kwa nini umtaje mtu moja kwa moja UK?
Basi wewe una uso mbaya paka hiyo.
Eh. Haina shida. Endelea kuongea vitu vya Black Angel. Eh, najua tu kabisa hii lipstick, unajua kabisa hii ni waterproof na umeipeleka huko kwa sababu unajua kabisa hata huyo mtu wako akuchafue akivaa nguo nyeupe. Wewe shukuru Mungu tu.
Wewe kama una nini Black Angel, mimi nimejua kupitia wewe unatangaza. Sasa unataka kuniletea balaa eti mimi.
Na unajua maskara ni waterproof sasa hivi. Sasa mkishaenda huko mnajifanya kama UK wewe.